Okay, inakuwaje mdau wa harakati za Bongo? I hope bado unazidi kuenjoy na zile info zote kala ambazo unazipata kupitia harakati za Bongo. Jioni ya jana ilitufikia taarifa kwamba muandaji wa muziki ambaye anafahamika jina la Pancho Latino amefariki dunia, au sio? Hii ikiwa ni baada ya yeye alipokuwa yuko beach na kupata mtafaruku fulani vina uliosababisha yeye kuzama kwenye maji na kupoteza maisha. Mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi nyingi sana na Pancho Latino ni The Brothers, anaitwa Princess Dully Sykes, Shetta na Feruz, wasanii kibao, lakini Princess Dully Sykes ndo mtu ambaye anafahamika kwamba alimsogeza karibu sana katika industry ya Bongo Music, au sio? Ambao tukumbuke kwamba Pancho Latino alikuwa na ukaribu mkubwa kabisa na Hermy B, wote hao wakiwa ni maproducer, lakini kitu ambacho wamekishare baadhi ya wasanii kufuatia kifo cha mwandaaji huyu wa music ambaye kwa jina la Pancho Latino ni The Brothers Princess Dully Sykes, ambao kupitia ukurasa wake Instagram aliandika kapumzike mdogo wangu kipenzi changu, akatag pale akaandika Pancho Latino, alafu akaandika rest in peace, bila kumsahau Icon of Tanzania Diamond Platnumz, naye kupitia ukurasa wake Instagram akaandika rest in peace Paradise Mafia, au sio? Wema Sepetu the Sweetheart naye akaandika rest in peace Pancho Latino, bila kusahau Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika e Mungu rest is young General Pancho Latino, thank you for everything you touch me, you raising me a big hit and you'll be live forever in the music. Poleni sana kwa familia nzima ya Big Hit Latino Mafia, alafu akamtagi Hermy B, pigo kubwa kwenye tasnia ya music, au sio? Hicho ndicho ambacho kimeandikwa na baadhi ya wasanii kupitia kifo cha mwandaji huyo wa music ambaye amefahamika kwa jina la Pancho Latino. Poleni sana kwa familia ya Pancho Latino na poleni pia kwa wasanii wote waliopo katika game ya Bongo Industry, au sio? Hii ni harakati za Bongo, tumependa tukujuze baadhi ya wasanii ambao wameamua kushare ama wameguswa na ukaribu zaidi kufuatia kifo cha mwandaji huyo wa music. Hii ni harakati za Bongo, usiache kusubscribe, usiache kushare kwa sababu na matukio yote muhimu yatakufikia popote pale kwa muda wowote ule, au sio?